Habari wa Tanzania. Kwa majina ninaitwa Tryphon Evarist Tryphon, ni mwalimu wa ala inayoitwa accordion, lakini pia ni mwalimu wa nadharia ya muziki katika chuo cha muziki kinachojulikana kwa jina la DCMA, The Dhow Countries Music Academy, kinachopatikana Zanzibar. Nimeamua kutokana na sababu mbalimbali, nimeelewa kabisa kwamba kuna Watanzania wanatamani kusoma ama kupata hii elimu ya nadharia ya muziki, lakini wanashindwa kutokana na hali tofauti ama sababu mbalimbali zinazowapelekea kutoweza kufikia hapa chuoni ama kutoweza kupata elimu hii ya nadharia ya muziki. Kwa hiyo nina imani kabisa ukiwa nami sambamba, hatua moja badala ya nyingine, na kuhakikishia kabisa utakwenda kujua kusoma na kuandika muziki. Ni utajua kabisa kusoma na kuandika muziki. Utakwenda kutambua jinsi ambavyo vipi watu wanafanya juu ya maandishi haya, juu ya kutunga muziki pamoja na kuandika. Fuatana nami katika kila kipindi ambacho nitakachokuwa nikituma katika channel yangu ya Tryphon Evarist. Just jina hilo hilo, lakini usisahau kulike, comment na kusubscribe katika channel hiyo. Leo ama kila siku tutakuwa tunajifunza nadharia ya muziki, yani music theory. Ila kwa leo kabisa ningependa kuanza na sauti za muziki. Sauti za muziki ambazo pia hupatikana katika hii mistari tunayoiona na hii nafasi. Lakini kabla ya kwenda kujua wapi sauti hizo zinakaa katika mistari ile na nafasi zile, tungependa kujua majina ama niwatambulishe majina ya sauti hizo za muziki. Sauti za muziki kuu zipo saba. Sauti za muziki kuu zipo saba, nazo zimepewa majina kutokana na alphabet saba za mwanzo. Zimepewa majina kutokana na alphabet saba za mwanzo. Kwa hiyo tukiangalia alphabet saba za mwanzo tutapata A, badala ya A tutapata B, badala ya B tutapata C, badala ya C tutapata D, badala ya D tutapata E, badala ya E tutapata F, baada ya F kunakuwa na G. Kwa hiyo kama tutahesabu tutapata saba. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Hizo ndio sauti kuu kabisa za muziki ambazo nyingine zinazaliwa kutokana na hizi. Tutaona huko mbele vipi sauti nyingine zinazaliwa kutokana na hizi kuu saba. Kwa hiyo je, kutoka G kinafuatia nini? Ukitoka G ina maana unarudi tena A. Kwa hiyo unakuta kwamba zinakwenda kwa mfumo wa kujirejea rejea. Kwa maana hiyo kutakuwa kuna A, B, C, D, E, F, G. Alafu A, B, C, D, E, F, G. A, B, C, D, E, F, G. Zipo hivyo. Lakini tuelewe kwamba kwa kadri ambavyo unapanda ndivyo ambavyo unavyoshuka, ama jinsi ambavyo unapanda ndivyo jinsi ambavyo unashuka. Siku zote itakuwa baada ya F ni G, lakini itakuwa kabla ya G ni F, kabla ya F ni E. Kwa hiyo nyuma ya E kuna D, nyuma ya D kuna C, nyuma ya C kuna B, nyuma ya B kuna A, na nyuma ya A kutakuwa kuna G, kwa sababu baada ya G inakuja A. Kwa hiyo kabla ya A kutakuwa kuna G. Hizo ndizo sauti kuu saba za muziki ambazo zimepewa majina kutokana na alphabet saba za mwanzo ambazo ni A, B, C, D, E, F, G, A. Alafu narudi tena G, A, B, C, D, F, G, A, B, C, D, zinakwenda hivyo. Hivyo kwa leo ningependa tuishie hapo. Kakae kakariri sauti kuu saba ambazo ni A, B, C, D, E, F, G, A, B, C, D. Kipindi kijacho tutakuja kuelewa majina ya hii mistari mitano pamoja na nafasi zake nne.